Kusherehekea maisha ya mtu ni sahihi katika engo ipi? Katika engo ya kwamba kuna watu waliwahi kuwatoa sehemu kuwapeleka sehemu nyingine. Mfano, Idrisa ni mtu ambaye amekuwa Idrisa pale sababu ya Dida. Kwa hiyo Idrisa ana haki ya kusherehekea maisha ya Dida kwa sababu Idrisa amefikishwa sehemu na Dida. Kwa hiyo ni kauli sahihi kwa wale watu ambao aliwavusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo, kuna mtu, kuna sehemu ametoka, alikuwa chini, kuna sehemu umemvusha. Yule ana haki ya kusherehekea maisha yako. Kwa hiyo ni kauli sahihi sana, kwa sababu kuna watu tunavushwa na watu. Mimi mpaka kuwa hapa kuna watu wamenivusha, kuna watu wamenifikisha hapa. Ikitokea watu pengine labda wametangulia mbele za haki, mimi nina haki ya kusherehekea maisha yao kwa sababu kuna sehemu wamenifikisha. Kwa hiyo ni kauli sahihi sana, tuna haki ya kusherehekea maisha ya watu kwa sababu kuna sehemu wametuvusha. Yes. Okay.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu Dida, ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia ambacho kikawa kwetu kama exclusive tusichokijua kutoka kwenye maisha ambayo ulikuwa ukifahamiana naye?
Mimi Dida ndo alikuwa msuluhisho wangu kati yangu mimi na Diva tugombana. Yaani ikitokea kuna ugomvi wote, basi Dida anaingilia katikati. Mpaka ilifika hatua Dida akawa na ugomvi na aliyekuwa mke wangu, kwa sababu ilikuwa inaonekana yeye anakaa upande wangu sana. Lakini ilikuwa tu ni mtu ambaye anatetea, hapendi kuona ndoa yangu mimi na yule inakuwa na ugomvi. Kwa hiyo Dida alikuwa ni msuluhisho namba moja kwenye ndoa yangu.
Unakumbuka tukio gani ambalo lilisuluhisha likawa sawa sawa ukiwa kwenye huba zito?
Tukio lile la kuibukaga yule dada anaitwa Fatma Muzo. Ilipoibukaga ile habari, Dida ndo akawa mtu wa kwanza kuiweka sawa. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo sitosahau. Na pia nitumie nafasi hii kusema ya kwamba jana usiku mimi amenitafuta huyo Fatma Muzo jana, na message zake ninazo hapa. Ameniomba nimtumie dua ama nimuelekeze kitu cha kufanya cha kusamehe deni la mtu. Sababu yeye kipindi cha marehemu akiwa hai Dida walikuwa ni marafiki sana kupitia mimi, mpaka ikawa wanakopeshana baadhi ya vitu. Kwa hiyo Dida ametangulia akiwa na deni la Fatma Muzo. Jana akaniambia nisaidie njia dua ya kufanya ili nimsamee marehemu. Nikamwambia hakuna njia, ni wewe mwenyewe tu utie nia kwenye moyo wako useme kwamba mimi nimemsamee marehemu. Kwa hiyo sitoisahau kwamba yeye alikuwa ni msuluhishi wangu mkubwa sana kwenye ndoa yangu.
Na kwa nini ulikuwa unaamini kwamba Dida ni mtu sahihi kusuluhisha ndoa yako?
Unajua Dida ni mdada mkubwa. Mfahamu ni mkubwa na exposure, alafu pia maneno yake yale ukiyasikiliza akisema akae chini akuzungumzisha maneno lazima umsikilize. Kwa hiyo ilitokea tu automatically akawa ni sehemu katika, unajua Dida yuko Wasafi, alikuwa mke wangu alikuwa yuko Wasafi. Kwa hiyo ni team, yani ni wao. Kwa hiyo sikupenda majambo yangu yaende kwa mtu wa mbali sana. Yeye ilikuwa ni sehemu ya familia. Kwa ndio maana akawa anajaribu kunitetea inapotokea ugomvi wote kati yangu mimi na aliyekuwa mke wangu.
Uone hapo Abdulrazak kwamba ulikuwa sasa wewe ulikuwa unafanya makosa kwa sababu ku Diva na maana alikuwa sahihi kumchukia Dida kwa maana kwamba alikuwa tayari ana ukaribu na yule alikuwa anadaiwa kwamba anatoka naye kimapenzi, na wewe ukawafanya wakawa marafiki. Uone kama ni chachu kwamba Diva alikuwa sahihi kabisa, mpaka sasa hivi unasema kwamba amekutumia ili aweze kuomba dua gani ili aweze kusamehe lile deni.
Unajua kwenye ugomvi ndo kuna kupatana. Kwenye msiba ndo kuna kupatana na kuna kujuana na ndo kuna kuonana. Kupitia ugomvi wangu mimi na aliyekuwaga mke wangu, watu wengi walikuwa wanaungana. Kwa sababu huyu atazungumza na huyu, huyu atazungumza na huyu ili kurekebisha ndoa ikae sawa sawa. Mimi sikuwaambia wawe marafiki, ila walijuana kupitia sisi wenyewe wakawa marafiki. You understand? Ilikuwaga hivyo. Na mimi sikuwa sehemu ya kuchochea urafiki wao wala sehemu ya kusema kwamba wasio marafiki. Na mimi kwa nafasi yangu kidini nina haki ya kuunganisha watu, ndo kazi yangu. You understand? Kwa hiyo ilitokea automatically ile timu wakawa marafiki, maisha yakaendelea.
Kwa nini ukuona kwamba labda kukua kwa Dida kwenye kusuluhisha maugomvi ya ndoa yako kama kutakuwa kuna mchafua Diva, kwa maana mambo yake ya nyumbani yatafahamika kazini?
Mimi nafikiri leo hapa tusherekee maisha ya Dida. Tusifukue makaburi mengi sana. Haitokuwa sio sehemu yake.
Abdulrazak, makaburi yamefufuka kwa sababu umeweka wazi kabisa kwamba yule ambaye Dida alikuwa Diva alikuwa anaona ni mmoja ambaye ameshiriki kuvunja ndoa yake. Ndiyo wewe ulikuwa unajua ulikuwa una urafiki mkubwa na Dida na hata kukatokea ugomvi na Dida. Kwa hiyo kumbe Diva alikuwa sahihi kwa ajili alikuwa anatetea ndoa yake na akaona kumbe kuna watu ambao walikuwa wana snitch ndoa yake ambaye yeye alikuwa pia ni mmoja wa wasuluhishi kati ya wewe na yeye.
Nafasi ya Dida iliingia kuweka wazi ya kwamba
Na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata
mdomo wangu sijawahi kusema wazi kokote kwamba na mimi na Diva tuko pamoja ama mimi na Diva tumeachana. Lakini jamani, leo sio siku ya kumzungumza Diva hapa. Leo tunamzungumzia Dida.
Tusikie hii kwanza.
Okay, nasikia kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa kuna process za kutarikiana baina yako wewe na mkeo, lakini kwenye kumuenzi ama kusherehekea maisha ya dada yetu kipenzi Dida, nini ambacho wewe unaweza kukifanya kutokana na hizi processes zinazosemekana za taraka zipo between wewe na aliyekuwa mkeo, kama vile ambavyo wewe unaita?
Mimi mara nyingi sana inapotokea misiba kama hivi lazima nimtafute, niwe naye, sababu namjua moyo wake huwa hawezi tafarani za misiba. Na hata kwenye msiba wa Gardner tuligombana, lakini kwenye msiba tulikuwa pamoja. Hapa msije mkashangaa naongea hivi, pengine kwenye gari yupo. Nimesema tu. Nimesema tu. Manangu ni nini? Manangu ni kwamba nimesema pale mwanzo Imelda, misiba inakutanisha watu. Misiba inaondoa tofauti. Ndio maana mimi binafsi hata leo hapa nimemtamka jina lake wazi Diva baada ya muda mrefu sana. Leo ndo nimemtamka jina lake. Kwa maana ya kwamba misiba inakutanisha watu na kuondoa tofauti. Mimi nasema kwamba Wasafi imefiwa, Diva pia amefiwa kwa sababu ni miongoni mwa staff wenzake. You understand? Kwa hiyo kupitia hii huko alipo pia nimpe pole. Mimi kama Davis, kama Sheikh Abdul Razak, lakini pia nikiwa sehemu ya EFM niseme kwamba Wasafi mmefiwa, Diva umefiwa, pole sana.
Uoni kwamba Abdulrazak, uoni kwamba kwa kumwenzi marehemu Dida kama mtaweka mambo yenu sawa sawa, na umesema kwamba talaka haijatoka na hujatoa na hujawahi kusema sehemu yoyote kwamba umeachana na Diva the Boss, uoni kwamba kama utafanya process za kuweza kurudiana naye mtakuwa mmemfanya hata marehemu alikuwa akipambania ndoa yenu kwamba aendelee kufurahi huko alipo?
Sasa unajua hili jambo ni pana sana na la vitu vingi sana. Na leo sio siku yake. Mimi nafikiri leo ni kumzungumza sana Dida. Lakini pia niwakumbushe tu siku chache za nyuma hapa ametangaza kurudi kwenye dini yake ya Kikristo. Umefahamu? Kuna mkanganyiko mkubwa sana. Inawezekana amezungumza kweli, amezungumza kwa hasira, anajua yeye na Mungu wake. Lakini Allahumma ighfir laha warhamha waskana fi janna. Leo tunamwombea Dida Sheikh.
Mimi naomba niweke swali moja zuri tu hapa la mwisho, na wengine labda watauliza, mimi kwangu itakuwa la mwisho. Ni umesema kwamba kwa baada ya muda mrefu leo ndo umelitaja jina la Diva. Ndani ya moyo wako umejisikiaje?
Mweupe huu hapa kabisa unauona.
Kila siku watu tupendane kwa sababu
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.